Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599.
Wahenga hunena lisemwalo lipo, na kama halipo basi huenda liko njiani linakuja. Kwa nini nimeanza na sentensi hii? Ni kwamba hivi karibuni tetesi zimekuwa nyingi mno zinazomhusisha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba yuko mbioni kujiunga na watani zao wa jadi Yanga. Ndiyo, tetesi hizo zinakwenda mbali zaidi hivi sasa kwa kueleza kwamba tayari amesharidhiana na Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja. Ni kweli ama si kweli? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini taarifa ya ukweli kuhusiana na Chama ni kwamba hivi sasa amemaliza mkataba wa kuichezea klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwamba hivi sasa mchakato wa mazungumzo ungali ukiendelea ili kujua hatma ya mchezaji huyo, kwamba ataendelea kuwatumikia wana Msimbazi au vinginevyo. Hilo limethibitishwa na meneja wa mawasiliano kwa umma wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, ambaye ameeleza pasi na shaka yoyote kwamba mkataba wa Chama katika klabu yao umemalizika na hivyo hatima ya mchezaji huyu watakuja kuitoa baadaye kutokana na maamuzi ya management kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini swali ni kwamba je, ikitokea kwa mfano kweli Chama amejiunga na wanajangwani Yanga, Chama akafanya kile ambacho kwa mara kadhaa huko nyuma kimekuwa kikizungumzwa, lakini utekelezaji huwa ni tofauti. Ndiyo, sote tunafahamu vizuri Chama mara kadhaa amekuwa akihusishwa na Yanga, lakini ligi inapoanza huwa anaichezea klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mara zote Chama anapocheza tangu atue nchini ni miongoni mwa wageni ambao wamekuwa katika kiwango bora, kwa sababu unapopima viwango vya ufanisi miongoni mwa wachezaji wa Simba katika mara zote ambazo Chama yupo ndani ya Simba, yeye ni miongoni mwa wale ambao hufanya vizuri zaidi. Sasa je, ni kweli atajiunga na Yanga au ataondoka Simba? Kama nilivyosema awali, hilo ni swala la kusubiri mpaka pale taarifa rasmi zitakapotolewa kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu mgongoni namba 17. Lakini kama kweli akijiunga na Yanga, nini kitakachotokea? Athari ni zipi kote kwa Simba na Yanga? Huyu Chama ambaye juzi juzi tu Juni 18 ametimiza miaka 33. Guu lake lenye nguvu zaidi tunafahamu ni la kulia. Yeye ni kiungo wa ushambuliaji. Katika mfumo wa baada ya golikipa kuna walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, kwa maana ya 1 kipa 4 2 3 1. Chama hucheza vyema sana katika eneo hili la wachezaji watatu wa nyuma ya mshambuliaji kinara, akiwa anatokea pembeni kushoto kwenye makaratasi, ingawa kwenye kucheza huwa anakuwa mara nyingi katikati nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini pia anaweza kutokea kulia, anaweza kutokea kati kama namba 10. Ana maeneo mengi pale nyuma ya mshambuliaji kinara. Chama huweza kucheza vizuri sana. Uwezo wake mkubwa wa kupokea mipira, kupiga chenga, uwezo wake wa kuusoma mchezo ni miongoni mwa sifa ambazo humfanya Chama atofautiane na wachezaji wengi wa nafasi yake. Ndiyo, haishangazi Chama kuona akipokea mpira kwa kisigino na akitoa pasi kwa kisigino. Haishangazi kuona akifunga bao kwa kisigino kama alivyofanya katika mechi mojawapo maarufu iliyowezesha Simba kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu 2018-19, Simba dhidi ya Nkana, alifunga bao zuri la kisigino, pasi kutoka kwa Hassan Dilunga HD. Ni baadhi ya vitu vya Chama ambavyo mara zote humfanya awe kivutio awapo uwanjani. Sasa mchezaji wa namna hii anapohama Lazima kuwe na mshtuko kidogo, ndiyo, kwa sababu mashabiki wamezoea kumuona akivalia jezi za wekundu wa Msimbazi, rangi nyeupe na nyekundu. Sasa akitoka kwa haraka tu itakuwa ni kamshtuko fulani, kwa sababu wapo mashabiki wa Simba wanampenda mno Chama. Ndiyo, katika kipindi chote amekuwa akiwatumikia vyema, wamekuwa wakimpenda na kumtunuku. Akitoka ni upungufu kidogo. Lakini pili ni kwamba athari nyingine ni juu ya benchi la ufundi kuona sasa zinawezaje kutengeneza timu bila kumtazama yeye Chama, kwa sababu katika misimu ya karibuni Chama akiwepo Simba, hususan katika eneo la ubunifu, mipira hupita zaidi kwa Chama, na anapokuwapo wapinzani hutaabika vya kutosha. Ndiyo maana madhara wanayopata wapinzani kwa kiasi kikubwa humhusisha Chama. Mfano, msimu huu Chama ndiye aliyekuwa top assist provider ndani ya Simba, ndiye aliyetoa assist nyingi, kwa sababu amecheza mechi 21 Chama, dakika alizocheza dakika 1582, lakini kwenye dakika hizi Chama amepiga mashuti 27, 17 amelenga lango, Chama akafunga mabao 7, lakini akatoa assist pass saidizi za mabao 6 ambazo ni nyingi kuliko wachezaji wote ndani ya Simba. Kwa ujumla akachangia mabao 13 kati ya mabao 59 aliyofungwa na Simba katika msimu uliomalizika. Hiyo haitoshi, msimu uliopita kwa maana ya msimu 2022-2023 Chama alikuwa ndiye top assist provider ligi nzima, sio tu Simba peke yake, kwa sababu alimaliza ligi Chama akiwa ametoa assist pass saidizi za mabao 14 ambazo ni za juu kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia akawa amefunga mabao 4. Hiyo ni baada ya kucheza mechi 22 dakika 1883 akiwa amepiga mashuti 35, 17 amelenga lango, halafu akawasababishia madhara wapinzani mabao 18 ndani ya Simba na kuiwezesha Simba kumaliza ligi ikiwa na mabao 75 ambayo ni rekodi kwa uwiano wa mabao kwa dakika katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe, kwa sababu kuchukua mabao 75 katika mechi 30 maana yake zilichezwa dakika 2700 kwa timu zote hucheza dakika 2700 baada ya mechi 30, kwa sababu dakika 90 kwa mechi moja zidisha mara mechi 30 za ligi unapata dakika hizi. Ukigawanya na mabao 75 unapata wastani MPG, minutes per goals, yani dakika zilizotumika kupata bao moja. Simba ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 36, na hii ilikuwa ni rekodi sio tu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita 22-23, lakini pia tangu ligi kuu Tanzania bara iitwe hivyo kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Aliyesababisha madhara yote hayo ni Chama na wenzake. Yeye naye ni miongoni mwa wale waliofanya mafanikio haya katika upachikaji mabao, ambapo Simba ilimaliza katika nafasi ya pili. Hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba mechi 8 ilicheza msimu wa 2022-23. Katika mechi 8, kwa maana 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali, Chama alicheza mechi zote 8, akacheza kwa dakika 719. Kwa lugha nyingine alikosa dakika moja tu, kwa sababu mechi 8 ni dakika 720. Katika dakika hizi Chama akawa ndiye kinara kupiga mashuti ndani ya Simba. Kapiga mashuti 14, 8 amelenga lango, akafunga mabao 4 na akatoa assist moja, akachangia mabao 5 kati ya mabao 11 yaliyofungwa na Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi msimu wa 2022-23 pale ilipotolewa kwa matuta na Wydad Casablanca. Kwa Mkapa Simba ilishinda 1-0. Kule nchini Morocco uwanja Mohamed wa 5 ikafungwa 1-0, ndipo matokeo ya jumla 1-1 yakaenda kwenye matuta, Simba wakatolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona mchango wa Chama, mabao 5 kati ya mabao 11 waliofunga Simba msimu wa 22-23. Ndio kawaida yake, ubora wa juu. Msimu wa 2020-21 wakati Simba ikitoa ubingwa wa 4 mfululizo ligi kuu Tanzania bara, Chama alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 8 akitoa assist 15, jumla akichangia mabao 23 kati ya mabao 78 yaliyofungwa na Simba katika msimu huo wa 2020-21, ambao Simba mabao 23 yatokanayo na mabao 8 jumlisha assist 15. Kati ya mabao 78 waliofunga Simba, Chama alizalisha mabao hayo kwa kufunga mwenyewe au kutoa pasi za mabao. Simba ikatoa ubingwa wa 4 mfululizo. Simba ikafika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ikatolewa na Kaizer Chiefs kwa kufungwa 4-0 Misri. Kwa Mkapa ikashinda Simba 3-0, ikatolewa 4-3 kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mifano mingi juu ya Chama na uwezo wake ndani ya Simba, na hivyo kukosekana kwake maana yake athari zake ni kwamba mtu tegemeo, mtu ambaye timu hucheza ikipitisha mipira kwake kama mbunifu katikati ya uwanja, Anapoondoka lazima kuna athari hasi, lakini athari chanya kutokana na kuondoka kwake ndani ya Simba ni kwamba Simba sasa itapata nafasi ya kujijenga upya ikitumia wachezaji vijana zaidi kama kina Ladack Chasambi, akina Kibu Dennis Prosper, akina Edwin Charles Balua, kina Saleh Karabaka na wengineo, badala ya kuwa bado inamtegemea mtu kama Chama ambaye vyovyote iwavyo, pamoja na uwezo wake mkubwa alionao, lakini umri unazidi kwenda siku hadi siku. Miaka ya 33 alionayo, maanake upo uwezekano mkubwa wa kutoweza kumtumia katika mechi zote za Simba, kwa sababu kadri umri unavyokwenda, injuries, majeraha anapoyapata mchezaji, kuna uwezekano mkubwa anakaa kwa kipindi kirefu nje kuliko mchezaji wa umri chini ya miaka 30. Huo ni ukweli wa wazi wa kibiolojia, haupingiki, ingawa haimaanishi 100% kwamba mchezaji mwenye umri kuanzia miaka 30 basi lazima asumbuliwe na tatizo hilo. La hasha, tunazungumzia tu picha ya jumla jumla. Hata msimu uliomalizika, ndio maana Chama amekosa mechi 9. Of course sababu zipo mbalimbali zikiwemo za masuala ya kikanuni katika ligi kuu, lakini nyingine pia ni pamoja na hilo tunataka kulieleza. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu Chama alicheza kwa muda mfupi zaidi kulinganisha na msimu uliopita, kwa sababu alicheza kwa dakika 488 kati ya dakika 720 alizocheza Simba, ingawa alifunga bao moja, alitoa asisti moja. Clatous Chota Chama akichangia mabao mawili kati ya mabao 9 walioyafunga Simba. Hizo ni athari hasi na chanya ndani ya Simba. Kwa Yanga nako kuna athari hasi na chanya. Athari chanya ni juu ya kuongezeka kwa uimara wa Yanga katika eneo la ubunifu, kwa sababu fikiria, anapojiunga na Yanga yeye kwenye makaratasi mara nyingi hutokea winga ya kushoto. Tazama sasa, kwa mfano, yeye anatokea kushoto Chama, halafu katikati hapa katika wale watatu, kwa sababu ya mfumo wa baada ya golikipa 4-2-3-1 ambao Yanga hutumia mara kwa mara chini ya Gamondi, manake hapa anakopa Aziz Ki, halafu hapa anaweza akawa Maxi Mpia Nzengeli siku hiyo, au Peodoh Pacome Zouzoua ambaye yeye pia ana uwezo wa kucheza huku, anaweza kucheza huku. Halafu mshambuliaji kinara akawepo Mzize, Gede, whoever yeyote ule. Lakini hapa eneo la ubunifu akishakuwepo Chama, kuna Aziz Ki, kuna Maxi au Pacome. Hili ni tatizo kwa wapinzani, hususan Yanga wanapokuwa wanashambulia kutoka kwenye transition, kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Mpira ukiwakuta hawa, madhara yanakuwa ni makubwa kwa upinzani, kwa sababu Chama ana uwezo mkubwa hususan wa kutumia brain, kufikiria zaidi kabla hata mpira hujamfikia, kuwadhuru wapinzani, kuwakosesha amani, kutibua umbile lao la kiulinzi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga na kutoa pasi zinazopasua mistari ya kiulinzi. Alafu unakutana na Aziz Ki mwenye uwezo pia wa kudribble na kupiga mashuti ya mbali. Halafu kuna Pacome Zouzoua fundi wa kudribble, lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli. Hilo ni balaa kwa wapinzani. Hata baada ya kurejea nchini katika klabu yake ya Simba akitokea RS Berkane alikotumikia kwa muda mfupi chini ya mwalimu Florent Ibenge kule RS Berkane nchini Morocco, bado Chama kurejea kwake kumeendelea kumfanya aendelee kuwa katika wale wachezaji nyota kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Zambia amekuwa na mchango mkubwa kama baadhi niliotoka kuonyesha, ikiwa mojawapo sijakukumbushia tu msimu wa 2022-23 katika ligi ya mabingwa pia ndiye alikuwa pasi master ndani ya Simba akipiga pasi 310. Pia kwenye kupigania mpira alikuwa yuko vizuri, kwa sababu msimu huo hata wale waliokuwa wakicheza kazi chafu, kufanya high pressing, kukabia juu kwa wapinzani, matokeo yake wakifanya faulo kule kule juu za kimbinu ili wasishambulie kwa kushtukiza. Chama alikuwa wa pili baada ya Saido Ntibazonkiza alikuwa amecheza faulo 19, yeye faulo 17. Sasa Chama amekuwa na mvuto mkubwa katika ligi kuu Tanzania bara, ndani ya Simba kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa wapinzani wa Simba ambao wanajua wanapokabiliana na Simba, miongoni mwa changamoto ni pale unapokutana na mchezaji nambari 17 mgongoni, Clatous Chota Chama. Sasa Yanga wakimpata, maana yake faida zinakuja za kibiashara moja kwa moja. Ndiyo, kuna uwezekano wao na washirika wao katika mauzo ya jezi na bidhaa za Yanga, kuwapo kwa Chama namba 17 mgongoni kunaweza kukaboost, kukaongeza mauzo ya jezi, lakini pia hata kwenda uwanjani kuongeza idadi ya mashabiki wanaokwenda kushuhudia mechi za Yanga na maeneo mengine, hasa baada ya kuwa na jina la Chama ndani ya timu. Mwisho wa siku kunaongeza mvuto zaidi hata wa kibiashara, kunaongezea nguvu ya majadiliano ya kibiashara, bargaining power dhidi pale wanapokutana na potential customers na wateja wao mbalimbali kama klabu, kama taasisi katika ku strike deals, kuingia makubaliano ya kibiashara kwa kuwa na wachezaji nyota Mmojawapo akiwa Chama ambaye anafahamika kwa kiasi kikubwa katika nchi hii. Hizo ni baadhi tu ya faida chanya ambazo Yanga wanaweza kupata, lakini kubwa zaidi kumleta mchezaji ambaye ana rekodi ya kuwa mtoa assist mzuri, pasi saidizi za mabao, ambaye atatoa kutoka kwa watani zao wa jadi Simba na kuhamishia Yanga. Kwa hiyo faida ile kiwanjani moja kwa moja manake ni kama inaondolewa Simba inakwenda Yanga. Lakini athari hasi mojawapo ni juu ya ukweli kwamba Chama kwa umri wake ya miaka 33, Chama kwa sifa yake ya kuwa mbunifu mzuri zaidi katika kushambulia kuliko kuzuia, manake Yanga kuna uwezekano kama wakicheza kwa namna hii nataka kuieleza kwamba Chama yupo, Stephane Aziz Ki, halafu huku kuna Max na Pacome, ni dhahiri Chama, Aziz Ki sio wazuri sana katika kupigania mipira pindi inapopotea. Ndiyo pale timu inapobadilisha majukumu yake kutoka kuwa offensive kuwa defensive, kutoka kushambulia kuwa inazuia, Chama ndiyo huwa anajitahidi kadri anavyoweza, hususan katika kusimama kwenye nafasi kwenye njia ili kuzuia mipira, lakini ile kupigania ile mguu wa shingo mguu wa roho, kuruka zile tunasema tackling na migongano mingine ili kupata mpira, Chama si miongoni mwao. Chama hutumia zaidi kasi ya akili uwanjani anaonekana kuliko kasi ya kimwili. Yes, physical battles Chama sio mzuri kihivyo, hilo linafahamika, na kadri siku zinavyokwenda kwa umri wake kama binadamu, huenda kwenye eneo hili Yanga ikaathirika pindi inapopoteza mpira. Stephane Aziz Ki anaweza kawa ball watcher, Chama anaweza kawa ball watcher katika baadhi ya nyakati, na hiyo kwa wakati mgumu wenzao wakiwamo viungo wa ukabaji labda kina Khalid Aucho, Dr. Mudathir Abbas, Salum Abubakar Shwaboy, Jonas Mkude Nungunungu na walinzi wao kina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca na wengineo kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo hasi anapokuwepo Chama uwanjani katika baadhi ya nyakati tunaweza tukaziona hivyo, lakini hizo zote ni za kufikiria zaidi, ni assumptions kutokana na namna ambavyo Chama hucheza. Lakini je, ni kweli Chama atajiunga Yanga kama tetesi zinavyoeleza? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.